Wahenga walisema majuto ni mjukuu, nami ndilo neno ambalo linatembea nami maisha yangu yote. Ni miaka sasa baada ya kupotezana na rafiki yangu kipenzi aliyeondoka kwa muda mrefu sasa. Nilishangazwa na majeraha yaliyotapakaa katika mwili wangu. Moyoni mwake najua alikuwa na maswali mengi akijiuliza, huenda nilipata ajali, lakini si hivyo. Ni maumivu makali yanayotembea katika mwili wangu, zaidi ya mwiba mwenye sumu kali. Nikiangalia napata maumivu makubwa. Rafiki yangu alitamani kujua ni kwa nini.
Kosa ilikuwaje?
Nilipata mwanamke ambaye nilidhani kwamba si mwanamke wa ndoto zangu. Zaidi nilikuwa ni mwanaume wa mitandaoni kuangalia wanawake wenye utupu na wenye sura nzuri bila kuangalia thamani ya kitu nilichokuwa nacho ndani ya nyumba. Sikumlipa kizuri hata chembe, zaidi ya kumlipa mateso, manyanyaso na madhalilisho makubwa bila kuangalia alichokuwa nacho tumboni mwake. Sikuthamini hata chembe ya kiumbe kilichokuwa tumboni mwake. Mwanamke huyu alihuzunika mno, nami kwa ugaidi wangu na ufedhuli sikudhani hata kidogo maumivu yake. Nilichokuwa namfanya kwake si siku ya kufurahi hata moja, bali ni kusikitika, kulia na kujuta kwa nini alikuwa na mimi. Kiukweli nadhani ndio malipo makubwa au lahana ambazo natembea nazo leo hii. Ni mwanamke ambaye hakukata tamaa kabisa, zaidi ya kuniombea na kuamini siku moja nitabadilika. Kila siku alikuwa ni wa kulia, lakini kimbilio lake kubwa lilikuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Alikuwa akiamka asubuhi ni kuomba na kushukuru kwa kuwa hana namna. Alinipenda. Niliumizwa sana baada ya kupigwa. Na washukuru Wasamaria wema walioniokota na kuniokoa baada ya fumanizi zito lililonisababishia matatizo makubwa, na leo hii imenipasa kuwasimulia. Japo kuwa na maumivu na dharau nilizokuwa nikimwonyesha mwanamke huyu, alinithamini na kutamani kujua.
Pole pole pole, poa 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 poa. Bwana huyu kilichotokea huko amefumaniwa. Huku kufumaniwa, wamempiga, wamevunja mguu pamoja na nini na mkono, kiuno wametengua. Tumeenda hospitali, wametuambia kama hawezi kupata mtoto, hawezi tena kufanya tendo la ndoa kabisa. Hiyo imepita, yaani maisha yenu yanakuwa ni hivyo.
Ni jambo ambalo lilimsikitisha na kumkatisha tamaa na lilinishtusha na mimi.
Ila kikubwa jambo zuri ni uvumilivu. Sasa mimi naomba naomba twende. Naomba twende.
Baada ya kusikia maneno haya kutoka kwa Wasamaria hawa ya kwamba sina uwezo tena wa kumpa mwanamke mimba.
Taendelea kuja kumuona kama vingine. Bwana, tulia, tulia. Tulia, unatafuta nini?
Yako wapi yale majigambo? Yako wapi yale niliyokuwa nikijinadi na kujiona kwamba mimi ndio rijali? Leo hii mwanamke niliyokuwa namdharau na kumtukana anaona bado thamani yangu, ingali mimi naona bado namsikitisha. Nilimuumiza sana na kumsababisha uchungu mkubwa. Baada ya kupata mateso yale, kiukweli nilipoumizwa ndipo nilipogundua kwamba sasa ninapaswa kumwomba msamaha. Ilikuwa ni siku au miezi michache sasa ameshikwa na uchungu. Niko mbali naye, Siwezi kumwongelesha, siwezi kumsemesha chochote kwa aibu niliyokuwa nayo inayotapakaa ndani ya mioyo yangu. Kwa kunihofia na kuniogopa bado alishindwa kuniita. Aliteseka kwa uchungu wa mwisho hadi kukata roho. Inaniuma sana kumpoteza aliyeiona thamani ya maono yangu, aliona thamani ya mwili wangu, aliona thamani ya kila kitu changu. Ni siku ile ambayo ilinihuzunisha sana baada ya kukosa nafasi ya kuomba msamaha, baada ya kukosa nafasi ya kufikisha yale yote ambayo nilikuwa nikimfanyia, basi nitubu hata neno moja nisamehe. Nilichoambulia ni mtoto ndani ya tumbo la mama huyu, ingali mama yule nilimpoteza bila kusema neno. Nilipata mfariji mama huyu, lakini sikuona umuhimu wa neno hata moja. Nililia kwa huzuni mkubwa nikitamani mwanamke huyu aamke, japo nimwambie anisamehe. Usione naumia. Kinachoniumiza ni kujihisi ni muuaji mwenye mikono iliyotapaka damu ya mtu asiyekuwa na hatia. Ah, inaniuma sana, inaniuma sana, inaniuma sana. Ah, nisamehe mke wangu, nisamehe sana, nisamehe, nisamehe sana Gracie, nisamehe mama. Na hiyo ilikuwa ni historia fupi ya upuuzi ninaweza kuita, baada ya kujigundua kwamba nimekosa. Ilimsikitisha sana rafiki yangu, na sasa ni miaka binti yangu amekuwa. Namshukuru Mungu. Napenda kuambia kwamba thamini ulichokuwa nacho, kwa sababu huwezi jua kesho yako.